Sote tunafahamu kuwa ndani ya siku hizi 10, siku hiyo ya 10 ni siku ambayo tunaanza ibada ambayo ni ya kuchinja sikukuu ya Idi. Na kwa hiyo kama vile Waislamu na dini yetu hii ya Uislamu ina sheria zake, na sio kila mnyama ambaye tunaruhusiwa kumchinja siku hiyo. Basi tutakaribisha mashehe wetu, shekhe wetu Sheikh Saifullah Saleh Abu Maria atatuambia kuhusu mada hiyo, ni mnyama gani ambaye tunaruhusiwa kumchinja na vigezo vyake insha Allah. Karibu Sheikh.
Naam, shukran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa natawakkalu alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kullah. Thumma shahadataini thumma salatu ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi almubaraka wa salaka tariqahu ila yaumi ddini wal ba'thi, amma ba'd. Ikhwatu lislami wal iman, ahbaba rasulillah, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumepewa teme ambayo inataka tuweze kuonesha maadili ya Kiislamu inayoambatana na Uislamu kupitia hali ya mnyama ambayo tunatakiwa kuweza kuichinja kwa wakati ambao tumo ndani yake. Kwanza tuwakumbushie tuko katika moja katika ashhuril hurum, moja katika miezi mitukufu. Na katika dini yetu katika miezi mitukufu ni mine: Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram na Rajab ambayo imekaa yenyewe. Hii Dhulhijja medam ni mwezi mtukufu, ndani yake lazima pawe ibada pia tukufu. Na katika ibada ambazo zinapatikana katika mwezi huu wa Dhulhijja ni kwamba kuna ayamu tashrik, kuna siku za kula nyama na kuanika nyama kama wanavyosema Waswahili wengine. Bimaana ni siku ambayo kwanza inaanzia siku ya Laidi. Hiyo siku ya Eidul Adha ni Eid ya kuchinja. Ni Eid ya kuchinja ambayo inafuatiwa na siku tatu zingine zinazoitwa ayamu tashriq, siku za kula nyama. Sawa. Kwa hiyo ni siku nne ukizihesabu kuanzia hiyo siku ya Laidi ambayo wenyewe ndo siku inaanza udhuhiya inaanza, kisha ayamu tashrik ni siku tatu baada hiyo siku ya Laidi, ndo siku nne kwa mnasaba wa sheria ya Kiislamu ambayo inastahiki mtu kuweza kuchinja. Na kutokana na hilo kuchinja, kwanza alivyoulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo lilitoka wapi? Masahaba walimuuliza Mtume, kama na sisi tunaweza tukaulizana hapa, swala la kuchinja limeanzia wapi? Tutakutana kwamba swala zima la kuchinja limeanza kwa wakati kwa Ibrahim alayhi salam. Nabii Ibrahim, Mtume alipoulizwa nani ambaye ni mwanzilishi wa mambo ya kuchinja, akasema millatu abikum Ibrahim, hiyo ni mila ya baba yenu Ibrahim. Bimaana ukiifata hiyo, na Mwenyezi Mungu kamwamrisha Mtume kufata sunna ya Ibrahim aliposema katika suratu Al-Imran ya kwamba qul sadaqa Allah fattabi' millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin, sema amesema kweli Allah, ifate mila ya Nabii Ibrahim ambaye hakuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa washirikina. Alikuwa katika Al-Hanifia ambayo ni dini ya kumwabudu Allah peke yake bila kumshirikisha na chochote. Ndo Uislamu uliokuwa khalis. Ndo Allah anamwambia Mtume, Aseme kwamba Allah akasema ukweli, kisha afate mila ya Ibrahim alayhi salam. Kwa hiyo kuchinja ni sunna ya Ibrahim. Pindi pale inajulikana kisa, sio malengo yetu, alivyotaka kumchinja mwanaye Ismail, kwa sababu ilikuwa ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio agano kama wanavyosema baadhi ya watu wasiokuwa Waislamu. Sisi Waislamu hatusemi kama Ibrahim alitoa nadhiri ya kumchinja mtoto wake, la hasha wakalla, bali sisi Waislamu tunasema Ibrahim kutaka kumchinja mtoto wake ilikuwa ni amrun min awamirillah, ni amri katika amri za Mwenyezi Mungu. Tunatoa dalili wapi? Pale ambapo Allah anasema falamma aslama la, pale ambapo Ibrahimu alikuja kumwambia mtoto wake inni ara fil manami, mimi naona katika ndoto yangu, anni adhbahuka, kama kwamba nakuchinja wewe mtoto wangu Ismail. Fandhur madha tara, niambie unasemaje, tuitekeleze au tusitekeleze? Ismail akajibu akasema ya abati fa'al ma tu'mar, ewe baba fanya ulichoamrishwa. If'al ma tu'mar, fanya ulichoamrishwa. Bimaana ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Acha niingie kwenye topic yetu moja kwa moja kwa sababu sitokuwa mrefu sana. Napendelea tuzungumzie tu kwenye mahalu shahid zaidi ili watu wapate picha kamili kuhusikana na maadili ya Kiislamu katika masala ya kuchinja. Kwanza tukumbuke Allah anasema walikulli ummatin ja'alna mansaka liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Allah anasema ya kwamba jambo ambalo linastahiki na kwa kila umma tumeweka ibada ya kuchinja ili wamtaje Allah subhanahu wa ta'ala juu ya wale wanyama wa mifugo aliyowaruzuku, yani mifugo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alituruzuku ndio tunatakiwa kuweza kuichinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minha, na miongoni mwayo tuzijue, ya kwanza al-ibelu, ngamia. Inafaa kwa mtu mmoja au watu saba. Ngamia inachinjwa kwa mtu mmoja au watu saba ala al-aqal, yani kwa maximum ala al-aqal mtu mmoja, lakini maximum ni watu saba ndo wanastahiki kuchinja kwa ajili ya Eid vichinjwa vya inavyoitwa mangamia. Yani ngamia huchinjwa na watu ambao wanaweza wakachangia pesa kwa kununua hiyo mnyama watu saba. Nadhani tuko pamoja pale. Kwa hiyo ni kichinjwa cha kwanza. Ama kichinjwa cha pili ni al-baqara, ng'ombe. Na hapa nikisema kila ninayoisema hapa mchukulie ya jike kama vile ya dume, yote inakwenda kwa mfumo kama na huu, kwa sababu hapa kumezungumziwa bakara, kuna dume yake ambayo inaitwa thauru, nayo pia inachinjwa, inaswihi. Sawa? Ndio anaita ni ng'ombe dume katika Kiswahili. Yalla, tutaitafuta wenyewe, lakini tunajua kwamba ni ng'ombe. Na ng'ombe lazima iwe yenye kutimiza miaka 2. Nisahau kusema kuhusu ngamia. Ngamia inayostahili kuchinjwa ni ambayo imeshafanya miaka 5 ya kuzaliwa, tangia iweze, kama tunaweza tuka insaha ta'bir, baada ya kuzaliwa kwake mnahesabia miaka 5 ndio mnachinja hiyo ngamia kwa ajili ya udhuhia. Bimaana si kuchinja chinja tu, unauza tu nyama pale tayari ushakuja unaanza kuchinja. Hapana, dini yetu ya Kiislamu ina maadili yake ambayo maadili hiyo inatutaka sisi tuchinje ngamia ambayo ina miaka 5, isiwe chini ya hapo. Sawa? Kwa hiyo miaka 5 ni ya ngamia, miaka 2 kwa ajili ya ng'ombe.
Et puis watu wanastahiki kuchangia kuhusikana na ng'ombe, wanastahiki kuchangia mtu mmoja, yani mtu mmoja anaweza yeye mwenyewe akajinunulia ng'ombe yake akaichinja kwa ajili ya udhuhia na ikawa ni jambo lenye kujuzu lile. Ama watu saba pia wanaruhusiwa kuchangia kuhusikana na ng'ombe, wasio watu wanane wala tisa wala 10 wala kuendelea, hapana. Mwisho ni watu saba ndio wanaweza changia juu ya ng'ombe. Nadhani tuko pamoja. Mnyama wa tatu almaiz. Subhanallah. Almaiz ndo mbuzi, na hapa tunatumia mbuzi dume, lakini pia na ya kike na jike inaswihi pia kuichinja. Ashat, sawa. Mbuzi pia ya kike na ya dume yote inaruhusiwa kuichinja kwa ajili ya udhuhia. Walidhalika iwe na mwaka mmoja, kuhusikana na miaka ambayo ile mbuzi inatakiwa kuwa nayo ni mwaka mmoja. Nadhani tuko pamoja hata kule ku wakina dada huko. Naam. Mwaka mmoja ndo mbuzi. Usiende kuuza kambuzi kenye kalizaliwa hapa jana akajaeneza mwaka mmoja. Yani ndo hivyo katika sheria. Usiende kununua kambuzi kakitoto. Pamoja na kwamba fihi khilaf, kuna ikhtilaf kuhusikana na mbuzi, kuhusikana na muda ambao unatakiwa iweze kueneza ili ichinjwe, lakini ala alaqali tuchukue kwamba sheria ni mwaka moja ndo mbuzi. Naam. Kuna pia ya ng'ombe nyama ya nne ya kuchinjwa ni ad-da'nu. Ad-da'nu ni kondoo dume. Kondoo dume inaitwa da'nu, ya kike inaitwaje? Al-kharuf. Sawa? Ile kondoo pia ina juzu kuweza kuichinja kwa ajili ya udhuhia ya siku ya Eid. Hii tu ndo minyama ine ambayo tunastahiki kuweza kuichinja kwa ajili ya udhuhia, kwa ajili ya Eid. Hapana nyingine. Sio kusema eti una sungura yako nyumbani unasema kwamba kama vile mimi nilikuwa nasema hii Eid insha Allah Mwenyezi Mungu akiniwezesha, baada ya kuchinja vingine kama nitawezeshwa basi nitachinja insha Allah sungura, lakini ile ni kwa ajili ya kula, si kwa ajili ya udhuhia. Tusikilizane vizuri. Unaweza kuwa uko na mnyama wako mwingine wa halali, kama tukumtaja hapa ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo, njoo nne hizi. Kama hatukuitaja hapa, hata iwe halali aje, haijuzu kuichinja kwa ajili ya udhuhia. Ndo maadili yetu sisi Waislamu. Sawa? Kwa hiyo kuna sharti sasa ya hizo nyama nne ambazo tumezitaja hapa ambazo zinatakiwa kuwa nazo badala kwanza ya miaka ambazo zile minyama zilitakiwa kuwa nazo. Kuna pia jambo zima linaloitwa masharti ya mnyama wa udhuhia. Sharti ya kwanza, awe na afya nzuri, wa ghairu saqim, isiwe yenye kugonjwa, isiwe mnyama ni unachagula uko na mambuzi za mingi unazifuga, unachagua ile yenye isha dhoofika sana, ilishazeeka sana mpaka inakuwa na magonjwa magonjwa, haikulake tena vizuri, inakuwa tu ya kulalalala, ndo unaenda sema hii sasa ndo ngamia yenye nastahiki kuchinja, ama ndo ng'ombe yenye nitachinja kulaidi, kwa sababu isiniletee wasiwasi, isiniletee matatizo, acha nichague tu ile yenye nataka kukufa njoo mimi nichinje. Hapana, udhuhia uchinjwa mnyama ambaye ana siha nzuri, isiwe kipofu, isiwe kilema, isiwe dhaifu sana, haina nguvu, Unakutana mnyama unataka kuichinja, yeye yenyewe tayari imeshalala chini, wala haina hata wakati wa kutingizika. Minyama za aina hiyo haijuzu kuzichinja kwa ajili ya udhuhia. Mtume salama anasema wanyama wane hawafai katika dhabih, katika vichinjwa. Kipofu waziwazi, yule ambaye ana upofu wenye inaonekana. Juu kunaweza kuwa mnyama iko na upofu fulani mwenye si hatuioni kiinje. Kuna ile yenye unaona kwenye macho yake imetobolewa licho, haina macho. Hiyo mnyama hivyo haijuzu. Mtume akasema ya kwamba mgonjwa waziwazi, mnyama yenye nagonjwa waziwazi, tunaona kabisa kiwazi kwamba hii mnyama ni mgonjwa, kilema na aliyedhoofika. Ni hadithi ya al-Imamu Tirmidhi kaipokea, hata Imamu Abu Daudi kaipokea katika kitabu chake. Naam. Kondoo nilisahau kuambia kwamba katika sharti yake ya miaka inayotakiwa kuwa nayo ni kuanzia miezi 6, miezi misita au zaidi, lakini asio chini ya miezi 6. Usiende chukua
Kondoo kenye kangali bado na miezi 5, haijuzu kuchinja kondoo ya namna hiyo. Iwe mali pia ya halali. Sharti ya kuchinja mnyama, usichinje mnyama kwa kupitia mali ya dhulma. Umedhulumu watu pesa zao huko, sio unakuja kuchinja eti niko nachinja udhuhia. Au wewe ni mwizi, umeiba kule pesa ukapata pesa, ndio unakuja kufanya eti udhuhia. Au mwingine anafanya udhuhia kupitia pesa za ziada zile, ndio wanaita nani, nyongezo. Wala mtu amechangisha pesa mfano ya nani hii, mfano alikuwa na ndio inaita kizii, wala kizii, pesa ya kizii haijuzu kuweza kuiuzia hapo mnyama, hapana. Udhuhia haijuzu kwenye pesa ya kizii, kwa sababu kuna mtu anaweza ile kizii ni dhulma ambayo wale watu wake hawaijui. Unaona, huko mkazi mfano natumika kwenye station sasa, ndugu yangu Sheikh Said Kiwafe Petrolier, Allah muhifadhi, yuko pale kwenye petroli pale, anatumika anatumika anatumika, anapata kule maziada kwa ma 0, kama combien de pourcent, ndio anajua zaidi, si hatuna ile ujuzi, anapata kule ma pourcentage wa juu, kisha anasema gisi umeenea $100, acha nende nikanunue mbuzi mkubwa kabisa nichinje kwa ajili ya udhuhia. Udhuhia kama na hiyo haiswihi. Sawa, lazima iwe ni pesa ya halali ambayo umeipata kwa jasho yako. Ndio maana ndugu zangu, mtu asione asipate masifa ya kusema balione tu na mimi nilichinja. Anaenda anaanza ibaiba mapesa mbalimbali ili aweze kuchinja. Naam. Achinjwe katika wakati sahihi, wakati wa kuchinja. Wakati wa kuchinja ni wakati gani? Sio unauza leo ng'ombe, leo ni siku gani? Leo dimanche, laiti ni mercredi, wewe unauza ng'ombe yako leo, unasema mimi napenda baada ya sala niuzie nyumbani ile mawite, nianze fete ile saa, nianze kula limoja, nisichunge tena ya sasa, nianze piga piga chakula nini, naanza chinja mnyama wangu kabla ya laiti. Kwa msani niache niko naitokotesha bila kwenda kusali, nitakaporudia takutana vimesha ile. Ile ndio ulichinja pale sio udhuhia, bali hiyo ni chakula chako cha kawaida cha nyumbani. Udhuhia hustahili kuchinjwa baada ya sala mubasharatan. Baada ya sala ndo tunaruhusiwa sasa kufanya nini? Kuweza kuchinja. Tuko pamoja? Sijui, nadhani ningali kwenye mada yangu maadili, nisiingie kwenye mada ya wengine, sijui Sheikh unasema aje pale, siingie. Naam. Kwa hiyo Mtume salama anasema atakayechinja kabla ya swala basi huyo ni mnyama tu aliyoiandaa kwa familia yake. Ni hadithi inapatikana katika Sahihi al-Bukhari, hadithi iko wazi, tusiende huko zaidi. Mtume salama anasema la yanala Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Hajj aya yake ya 37, la yanala Allahu luhumuha Wala dimauha walakin yanaluhu attaqwa minkum, nyama zake wala damu zake havimfikii Allah, lakini humfikia uchamungu wenu. Hii yote ambayo tunaweza kusema hapa, yote lazima yawe ndani yake takwa. Kama ukichinja liyaraka nas, ili watu wakuone kama una pesa. Kuna mtu ana pesa mashallah, analeta ng'ombe sana, anazichinja zote. Yeye lengo yake ili watu waseme ule fulani ndo alikuwa wa kwanza katika wachinjaji hapa Bukavu, yeye alichinja mang'ombe za mingi. Wewe unafanya tu kwa lengo ya kujionesha, ria au sum'a, ili watu wasikie fulani kabisa mashallah, au ujbu, utaka kujikweza. Basi ujue kwamba hiyo kichinjwa chako hakitakusaidia na kitu. Nimalize tu na kusema ya kwamba katika thawabu wanazozipata wenye kuchinja, sijui kama ni mada yake. Naam, thawabu wanazozipata wenye kuchinja ni nyingi sana, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema walikulli sha'ri, kwa kila nyoa moja, yani kwa madhumuni ya hadithi, kwa kila nyoa moja anapata thawabu. Mpaka masahaba wakamuuliza, vipi kuhusu sasa ile kharufu nani adwan, kondoo inakuwa na mapamba pahala pakuwa na nani hii na manyoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema pamoja na hivyo, lakini kila kwenye pamba kuna manyoa, ile nyoa moja ni thawabu ambayo mtu ataipata kwa ajili ya kuchinja mnyama wake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hiyo ndio maadili ya kuchinja kwetu. Nimalize na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha kataba alhasanat kataba alihsan ala kulli shay, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameweka wema katika kila kitu. Fa idha dhabahtum fa ahsin dhabihatakum, mnapochinja itengenezeni basi itengenezeni mnyama wenu au kichinjwa chenu mkitengeneze vizuri, manake msichinje kwa hali ya uadui, yani mwichinje kwa wema, aipatie raha mnyama wake. Maana yake usichinje kwa hali ya kuonesha adau, uko na katakata mpaka kisu akikamati vizuri, uko unamtesa huyo mnyama. Na ndio maana Mtume katika hadithi ya Aisha alisema ya kwamba ishhadhi almidyata, ishhadhi almidyata. Mtume alimwambia Bi Aisha afanye nini? Ishhadhi almidyata, inoe vizuri kisu chako kabla ya kuchinja, uinoe vizuri ili ukipitisha tu moja kwa moja mnyama usiteseke. Angalia dini yetu ilivyokuwa nzuri sana, mpaka inamhurumia mnyama, wema mpaka kwa mnyama. Ndio maadili ya Kiislamu hii. Wa hadha wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.